Siri ya mafanikio ni maandalizi mazuri, ushirikiano katika timu yetu ndio unaotufanya tuwe na matokeo mazuri, kujituma kwa wachezaji na uongozi. Tunashukuru tunapata matokeo mazuri. Ni kweli wapinzani wetu wamejipanga, lakini na sisi tunajipanga. Kila mtu anajipanga kwenye uwanja wake wa mazoezi. Sisi tunajipanga kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kupata matokeo, na wao watajipanga kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi siwezi nikawasemea sana wao, lakini mimi nitajipanga kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo ujao. Na mchezo ujao ni mgumu kwa sababu kila mtu anahitaji matokeo ili afanikiwe kupata nafasi ya kwenda robo finali.
Mchezo umemalizika, labda wewe kama kapteni wa timu mchezo unaonaje?
Mchezo ulikuwa mgumu kwetu kwa sababu wapinzani wetu walijiandaa vizuri. Kutokana na sisi maandalizi yetu, tumemshukuru Mungu tumepata ushindi kwenye mchezo wetu wa leo.
Mmejiandaje kuhusu mchezo ujao?
Tunajiandaa vizuri kwa sababu ligi bado ni ndefu, tunajiandaa, kila mpinzani anayekuja mbele yetu tunajitahidi tufanye vizuri, tuendelee kufanya vizuri kwenye mashindano.
Huu ni mchezo wa tatu, lakini mchezo unaofuata ni wapinzani wenu wakali wa Mondo na wamejipanga kweli kweli. Labda kuelekea mchezo huo unasemaje?
Tumejiandaa vizuri. Sisi kila anayekuja mbele yetu ni kipigo. Kwa hiyo wajiandae, sisi tupo vizuri.
Kapteni, mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, wa amani kuanzia ndani hadi nje. Mchezo mzuri tu.
Mmepoteza mchezo leo.
Ni kweli tumepoteza, lakini naamini mwalimu ataangalia makosa pale tulipoteleza, tutajifunza mechi ijayo, tutafanya vizuri.
Mchezo unaofuata mmejipangaje?
Mwalimu ndo anajua mipango yake, wapi tulipokosea, wapi tulipopatia, wapi ataongeza, wapi atapunguza.
Basi mchezo mwema.
Asante.
Matokeo ya leo nimeyachukulia kama moja ya mchezo.
Mmejipangaje kuhusu mchezo ujao?
Sisi tunajipanga vizuri tu kila gemu na tuna imani bado tutaendelea kufanya vizuri katika haya mashindano. Sababu ya kupoteza mchezo leo kwa kiasi kikubwa tunaona kwamba mwandaaji wa mashindano kidogo anatutoa nje ya mchezo kwa sababu anatuletea walinzi wengine ambao hatuwafahamu kama ni walinzi. Wanatufanyia vitu vya ajabu ajabu uwanjani. Simuona na refa na kwa mara nyingi haipo fair katika michezo ambayo tunao mchezo kama wa leo. Kwa sababu kiasi kikubwa tumeutawala mpira, tumecheza mpira. Simuona faulo za ajabu ajabu hatuelewi.